Alhamdulillahi almarjuwi thawabu almakhshi adhabu shamila alalamina in'amu amma almakhluqina ikramu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, ikhwata fil iman, ninakuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lianna taqwa hiya sababu najah. Ucha Mungu ndio sababu ya kuokoka hapa duniani na kesho akhira. Ima kinyume cha hivyo, kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio sababu ya kupata hasara hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zanguni katika iman, tukiwa katika siku tukufu ya Ijumaa, siku ya mkusanyiko, siku ambayo tunaamini ndiyo tutakayosimamishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kulipwa yale ambayo tumeyafanya hapa duniani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote ambaye alitenda uzito mdogo wa mambo ya kheri ataonyeshwa siku hiyo. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yoyote ambaye alifanya jambo dogo ambalo ni baya basi ataonyeshwa siku hiyo. Maashira al-ikhwan, al-yawma tu'abbiru al-af'ida wal-jawarih min ma'ani shukri ma ya'jizu 'an al-ifsah bihi al-lisan, idh innana naqifu fi hadha an-nahar al-aghar la namliku illa an nahmada maulana. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tufahamu ya kwamba leo nyoyo zina furaha, viungo pia kadhalika vimechangamka kwa sababu inayotokana na shukrani za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia siku 30 kujizuia chakula min tulu'i alfajri sadiq ila ghiyabi shams, tokea kuchomoza alfajiri ya ukweli mpaka kuzama jua. Kwa hali yoyote, leo ni siku ya furaha, lakini atakiwa tufahamu pamoja na furaha tulizokuwa nazo na maelekezo anayotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, fabidhalika falyafrahu, kwa mtu kufanya ibada basi baada ya hitimisho lake anatakiwa afurahi. Lakini bado tusimame pale pale, Waislamu, tuijali dini yetu, tuithamini dini yetu. Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao faida mbili zichukue. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili. Yafrahuhuma, anazozifurahi hizo furaha mbili, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Mfungaji wakati anapofungulia huwa anakuwa na furaha. Na kufungulia hapa, wanawachuoni wanasema kumegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni pale mfungaji anapojizuia kula mpaka wakati wa magharibi, muda ule anakuwa na furaha kwa sababu ni muda wa kufungulia. Na sehemu ya pili ni ile siku ya kukamilisha masiku 30, ndio leo furaha kwa mfungaji na kuwepo. Lakini pia na furaha nyingine ambayo mfungaji anakuwa nayo inda liqai rabbihi, ni wakati wa kukutana na Mola wake. Tuieleweni ibada ya funga kwamba tumetoka katika kitu muhimu, kitu ambacho Allah asema katika hadithi al-Qudus, as-sawmu li wa ana ajzi bih, funga ni ya kwangu na mimi ndio ninailipa hiyo funga. Hakuna anayejua thamani ya funga isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana hata we mwenyewe unaifunga usijue thamani ya funga, lakini Mungu anajua thamani ya funga yako. Yawezekana umesoma Qur'an, umesaidia watu, hukuchoka katika kuhakikisha unafanya kazi ya dini mwezi wa Ramadhani, usijue lile unalolifanya. Kama vile leo tunaona mfano, mtu anaweza akawa Muislamu lakini hajui thamani ya Uislamu. Mtu ni Muislamu lakini hajui thamani ya Uislamu. Na huu ni msiba tuliokuwa nao, msiba ambao watu waliopita nyuma hawakutamani kuwa nao. Na kuna baadhi ya watu wapo ndani ya makaburi yao hivi sasa wanajuta kwa sababu waliukana Uislamu. Kuna watu wana nafasi za aina mbalimbali kutokana na cheo walichokuwa nacho. Uislamu anaupenda, lakini cheo kinampelekea auache Uislamu. Kwa hiyo hatujui thamani ya Uislamu, na ndio maana tunashindwa kutembea kifua mbele. Lakini wenzetu masahaba walijua thamani ya Uislamu. Kwa hiyo furaha anayoipata mfungaji baada ya hii furaha ya Idi, wa inda liqai rabbih, na wakati wa kukutana na Mola wake. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, man ahabba liqaa Allah, yeyote mwenye kupenda kukutana na Mungu, ahabba Allahu liqaahu, Mwenyezi Mungu naye anapenda kukutana naye. Furaha ya pili anayoipata mfungaji ni hii tunayoisema, wa farhatun biliqai rabbik, ni ile furaha ya kukutana na Mola wako. Na huku Mtume anatuambia man ahabba liqaa Allah, yeyote mwenye kupenda kukutana na Mungu, ahabba Allahu liqaahu, Mungu naye anapenda kukutana na mtu huyo. Waman kariha liqaa Allah, na yeyote mwenye kuchukia kukutana na Mungu, kariha Allahu liqaahu, na Mungu naye anachukia kukutana naye. Uzuri wa Qur'an umekuja kutuchambua kwa sababu unatufahamu. Baada ya kuyasema maneno hayo, kuna maneno katika Qur'ani yanasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe ni mkaguzi wa nafsi yake. Isal nafsaka, iulize nafsi yako, leo wewe unapenda kukutana na Mola wako? Majibu unayo. Ikiwa unapenda kukutana na Mola wako, Mungu naye anapenda kukutana na wewe.
Na ikiwa unachukia kukutana na Mola wako, kadhalika Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anachukia kukutana na wewe, kwa sababu huna ambacho utaweza kukaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo ngumu ambayo leo ndo tunaitafuta, ambayo leo hatuchoki. Waislamu, tuache vijisababu vya kutaka kujipongeza kwa sababu ya siku 30 tu. Kwa kipi tulichokifanya? Siku 30 ni nini? Kwamba umesalisha sana tarawehe, we una mali, umesaidia watu sana, Mungu amekusaidia mangapi? Haya, umesalisha siku 30, hii miezi 11 ulikuwa unafanya nini? Yaani kuna mtu sasa hivi amerelax, na ndio maana shaitani anapata nguvu, kwa sababu anaamini aliyoyafanya mwezi wa Ramadhani ni makubwa. Leo akikosea siku moja, Mungu kwake atampa unafuu fulani. Hii sio imani ya Muislamu, sio imani ya Muislamu. Imani ya Muislamu iko wapi? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema katika Qur'ani tukufu, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka utakapofikwa na umauti. Hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kama una harakati za kusaidia, harakati zako ni kusoma Qur'an, kuipamba Qur'an, hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kama harakati zako ni kufundisha madrasa, kuhifadhisha watoto, hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kama harakati zako ni kusaidia watu, hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kama harakati zako ni kuwahusia watu, hatta ya'tiyaka al-yaqin. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sira inatuonyesha ile siku ya Jumapili ambayo Jumatatu ndo anaondoka duniani. Jumapili usiku Mtume alitoka chumbani mwake, mbeleni akiwemo Abbas ibn Abdul Muttalib, kuliani akiwemo Fudail ibn Abbas, nyuma akiwemo Ali ibn Abi Talib, na upande wa kushoto akiwemo mtoto mwingine wa Abbas ibn Abdul Muttalib. Mtume akiwa anatembea pembe zote nne amewekewa ngao, hawezi kutembea. Kichwa chake amefunga kitambaa ama kiremba, kwa sababu kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Kilichomtoa chumbani mwake, Mtume ameingia msikitini, anawaita ya ahlal muhajirin wa ya ahlal ansar, enyi muhajirina na enyi ansari. Hapo nakwambia Jumatatu ndo anatokwa na roho, anaumwa maradhi ambayo anamsimulia Fatima radhiallahu anha, anamwambia maumivu ninayoyapata mimi mtume wenu ni sawasawa na maumivu ya watu wawili. Yani wewe uumwe utakavyoumwa, ugua utakavyougua, maumivu aliyokuwa akiyapata mtume jumlisha ya watu wawili. Lakini yote kwa sababu aliamini usia wangu natakiwa niwe nao mpaka kufa kwangu. Mtume alitoa usia. Sikwambia hapo salatul isha ikamshinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuswalisha. Aliposhindwa kuswalisha, akamwambia Bi Aisha, muru Ababakar falyusalli binnas, muamrishe Abubakari awaswalishe watu. Bi Aisha akatetea akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mungu, Abubakari ni baba yangu na wewe ni mume wangu. Abubakari hana ujasiri wa kuswalisha na wewe ukiwa hai. Na kuomba ya Rasulallah, mteue mwingine. Mbona yupo jemedari Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mchague huyo. Bi Aisha anaendelea kumtetea baba yake asipate nafasi ya kuswalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika sura yake, akamwambia muru Abubakar falyusalli binnas, muamrishe Abubakar awaswalishe watu. Swala ya kwanza Abubakari anakuwa imamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hoi taabani. Wewe leo ni imamu, uko kwenye banda la mpira, ndio imamu msaidizi anaswalisha.
Wewe leo ni imamu, eti kisa mwezi wa Ramadhani umemalizika, unawaambia wasaidizi, nataka sasa nipumzike wiki moja. Kwa ibada gani ulioifanya kuwazidi maswahaba radhiallahu anhum? Tuwe majemedari, tuwaige maswahaba radhiallahu anhum, walikuwa majasiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa jasiri na alionyesha ujasiri wake, na ndio maana maswahaba wakaiga ujasiri wake. Siku moja yupo katika vita, vita ambayo imeelezwa katika Qur'an, Ghazwat Hunain. Allah anasema wa yauma Hunaini idh a'jabatkum kathratukum, Waislamu walikuwa wengi katika vita ya Hunain, wakajidai wakasema, wingi huu tuliokuwa nao hivi washirikina watatuweza wapi na ili hali wao ni wadogo. Walisahau vita ya Badri, walikuwa 300, washirikina walikuwa 1000, lakini walimtegemea Allah kwa sababu kanuni ya Muislam, fa idha azamta fil amri fatawakkal ala Allah, unapoazimia jambo mtegemee Mungu. Walimtegemea Mungu, walikuwa 300, Allah akawaletea jeshi la malaika, wao hawakuwaona. Vita ile Waislamu wakashinda, tena ni vita ya kwanza na walikuwa wachache na imani zao bado zilikuwa dhaifu. Sasa vita ya Hunain, Waislamu wakajidanganya kwa wingi wao. Kama leo tukitembea tukimwangalia msanii tunamuona anaitwa Alikiba, tunasema Muislamu. Tukimwangalia mchezaji tunamwangalia anaitwa Samata, Muislamu. Tukimwangalia huyo anayedhamini mashindano ya mamisi tunamuona Muislamu, na yule anayedhamini kubeti naye ni Muislamu. Waislamu tunaanza kujidanganya, Waislamu tuko wengi kweli. Matokeo yake misikiti inalala, Uislamu unalala, harakati hazichukuliwi. Allah anaeleza idh a'jabatkum kathratukum, Waislamu kumbukeni kilichokudanganyeni wingi wenu, mkasahau kunitegemea mimi. Waislamu wakaingia kwenye mapambano, walipigwa Waislamu, walipigwa Waislamu, Waislamu wote wakaanza kukimbia. Hapo nataka nikwambie, Abubakari kakimbia, Umar kakimbia, Ali kakimbia, na Uthmani naye kakimbia. Nani aliyebaki? Mwalimu wa dunia anayetufunza ujasiri. Hata Uislamu ukitetereka vipi, hata ukitukanwa vipi, halali usingizi, anatafuta njia mbadala ili Uislamu upate neema. Na ndio kiongozi anatakiwa kuwa hivi. Sio Uislamu unadhalilishwa kidogo, unatukanwa kidogo, tayari mshaanza kutepeta. Inna dina inda Allahi lislam, hii ni dini ya Mungu, na sisi tunatakiwa tusimame kwa sababu tuna jambo la Mungu, na mwenyewe ametoa maneno makubwa, in tansurullaha yansurukum, harfu shartiya, in tansurullah, lazima lije na jawabu. Ikitokea, manake alijua kuna siku hamtoinusuru dini ya Mungu. Ikitokea mmeinusuru dini ya Mungu, mmefika mahala vijijini watu wanaishi bila ya ndoa, wazee wanazeeka hawajaoana, wanapata watoto na wajukuu hawajaoana, we ukasimama imara mpaka wakajua hili ni haramu. Wakifika miaka 18, 19 ama 20, vijana wanataka wafunge ndoa, ndio kuinusuru dini ya Mungu. Unafika kijijini unakutana na watu wanakula nyamafu, we ukataka kuinusuru dini ya Mungu, ukawafundisha namna ya kuchinja na utaratibu Mungu alioelekeza kwa nini Waislamu tunachinja. Umefika kijijini, subhanallah, umeenda kujenga msikiti. Sasa unaenda kuufungua msikiti, na haya yalinitokea mwenyewe. Tunaenda kijijini, watu wanaenda kufungua msikiti, wamejenga msikiti mzuri, watu wanaswalia dhuhuri, wageni tumechelewa, wanaswalia dhuhuri, tunafika pale wanasikia magari, wageni wameingia, na hakuna watu wenye kukirimu wageni kama vijijini. Waliposikia magari yameingia, wakafungua swala, wakaja kuwapokea wageni.
Watu wa sampuli hii mnawajengea misikiti, alafu mnajenga mapicha, mkija mjini mnaanza kujisifu tuna msikiti sehemu fulani tumejenga. Wewe hujajenga msikiti, umejenga kitu ambacho kinawapelekea watu katika hasara. Na ndio maana watu hao, nasema vitu ambavyo nimevishuhudia na viko wazi. Mwaka mpya 2000 pengine na 15 au na 20, ile siku ya tarehe 1, yule kiongozi wao anawachukua anawakusanya msikitini, wanakesha kuitafuta mwaka mpya. Mmejenga majumba lakini hamjataka kuyaimarisha majumba. Intansurullaha yansurukum, ikiwa mtamnusuru Mungu na Mungu atakunusuruni. Huo msikiti utakunusuru vipi? Na ndio maana tunasimama imara kuhakikisha kila imamu ambaye amekubali kufanya kazi ya Mungu asichoke wala asitake kusifiwa. E bwana, sifa iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vidume. Muhammad ibn Idrisa ash-Shafi'i rahimahullah kimeswaliisha baada ya kuswali salatul isha, hakutoka msikitini mpaka alfajiri na mkuta hatii udhu swala ya alfajiri, udhu aliyokuwa nao salatul isha ndo anaswali salatul fajiri. Mwanaume huyu yupo kaburini, ametanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umetanguliza nini ili hali hata mistari mitatu hujatunga? Tuache kubweteka kwa sababu watu wanakupandisha kichwa kadha wa kadha. Bado Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja alikaa katika mji wa Madina, walikuja watu wakubwa wafalme, wamekuja wamemtembelea. Basi walipomtembelea kila mtu anamsifu Saidina Umar, umeona mtu mkubwa huyu, shekhe mkubwa, ametembelewa na wafalme. Walipoondoka wale mabwana, Saidina Umar akajisikia vibaya, akasema nafsi yangu itateketea, nitaanza kujiona al-ujub, nitaanza kujiona mimi nitaharibikiwa. Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alichokifanya, alienda katika Baitul Mali Muslimina, anatoa ngano stoi, anapeleka stoi. Watu wake wanamwambia, ya Amira almu'minin, madha tafal, ewe kiongozi unafanya nini? Anaambia, niacheni, niacheni. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mtu atabeba mzigo wake, niacheni na mzigo wangu, nafsi yangu nimeona inaharibikiwa. Saidina Umar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema duniani ukitaka kutaja al-adala, uadilifu, mtu wa kwanza wa kupigwa mfano ni Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Alitoka nyumbani kwake usiku akaingia katika nyumba ya bibi kikongwe, akamkuta bibi yule amezungukwa na wajukuu zake, wajukuu zake wanalia, bibi pembeni amenjika sufuria, limefunikwa lile sufuria, pembeni linatoa moshi. Bibi akafatwa na Saidina Umar, bibi, mbona wajukuu zako wanalia? Ambia nini? Ndio maisha ninayoishi, kiongozi mwenyewe hatujali. Maskini Saidina Umar ni amiri almu'minina, lakini watu wake hawamfahamu. Wewe unataka ufahamike kwa lipi ulilofanya? Kwa lipi hasa ulilofanya? Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia yule bibi, ana nini kiongozi wako? Sema kiongozi wangu ndo anasababisha mimi nalala njaa na wajukuu zangu. Huyu sio mbunge wala sio rais. Tubadilishe Uislamu ili watu wajue thamani ya mashekhe na maimamu, sio kusalisha watu. Thamani yetu sisi ni kusaidia watu. Bila ya sisi watu hawazikwi. Bila ya sisi watu hawawezi kujali wazazi wao. Bila ya sisi watu hawawezi kuwa na heshima. Lakini sisi tunaajiriwa kwa sababu ya kusalisha. Imetoka. Tubadilishe. Mtume hakuja na mfumo huu. Saidina Umar anamuuliza yule bibi, kuna nini? Anaambia, umeona wajukuu zangu wanalia. Hapa nimebandika sufuria, ndani yake nimeweka mawe na kuna maji ya moto. Kwa hiyo hawa watoto wanalia, wanalia, lakini huku wanapoona ule moshi unatoka pembeni kwenye sufuria, wanajipa imani pengine chakula kinakaribia kuiva. Mwisho wa siku kwa kulia kwao mpaka wanapata usingizi kwa kulia. Sisi watoto wetu wanapata usingizi kwa kushiba. Alafu tunataka tujidaidai kwamba eti tumefanya. Kipi ulichokifanya we imamu? Kipi Ulichofanya? Sayyidina Umar anamwambia, unasema naam, ndio hali ilivyokuwa. Sayyidina Umar alitoka akaenda katika Baitul Mali Almuslimina, akabeba vitu katika mgongo wake, akapeleka mpaka kwa yule bibi, akasafisha nyumba, akawapikia vyakula, na yule bibi hajawahi hata siku moja nyumba yake kukosa chakula baada ya kumjua Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Na Mkristo yoyote yule atapata shida, lakini akiingia katika Uislamu, kama kweli sisi tunapata silsila ya maswahaba, akiingia katika Uislamu hatakiwi kupata shida tena. Lakini system zetu mbovu, system zetu zimekuwa za ujuaji na maneno mengi, matokeo yake vitendo hakuna. Tunafeli katika kila idara. Nani wa kutusemea haya? Ni sisi Waislamu kurudi nyuma, kujua kwamba tunatakiwa kutengeneza. Kila mmoja ana nafasi yake ya kutengeneza. Tumia ulimi wako katika kutengeneza, tumia mali yako katika kutengeneza, tumia nguvu zako katika kutengeneza, tumia fikra zako katika kutengeneza. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba radhiyallahu anhu. Mwangalieni Salman al-Farsi, ilipotokea vita, mabwana wamejipanga vizuri. Salman al-Farsi yeye ndo alitoa ushauri wa kuchimba handaki. Sisi unajua Waislamu leo tunatoa nini? Yaani tunakuta msikiti unawaka moto, badala ya kuchukua maji moto ule upate kuzimika, sisi Waislamu msikiti ukiwaka moto tunaenda kuchukua petroli tunaongezea tena moto uongezeke. Ndio Waislamu maisha yetu. Yaani mtu akisikia kwenye kijiwe cha kahawa, nachukia na nitaendelea kuchukia, kwa sababu kule ndo tumekuwa na maneno matamu na mazuri mpaka mtu ibada inampita. Maneno yale tungekuwa nayo msikitini, ushauri ule tungelikuwa nao msikitini, wallahi wa billahi nyumba za ibada leo zingekuwa bora. Lakini vijiwe vile vinathaminiwa, tena vijiwe vile watu wanadhaminiana. Mtu anaingia na 2000 atanunuliwa mtu kahawa, na mwingine unafika mwezi mzima hajawahi kununua kahawa. Kuna mtu maalum yeye kazi yake kununua chupa nzima ya kahawa. Yanayosemwa pale, unaanzwa msikiti huu, unafata msikiti huu, na we Muislamu upo unachangia, dini yako inafedheheka, dini yako inadhalilika. Wallahi wa billahi, siku ya Ijumaa hatujawahi kusikia kuna Mkristo analisema vibaya kanisa akiwa kwenye kijiwe cha kahawa. Lakini Waislamu ndio mabingwa wa kuharibu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nataka nikwambie, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Haribu nyumba ya Mungu, usije ukaamini kwamba nyumba yako itatengenezeka. Nyumba yako nayo itaharibika. Matoto atakayozaliwa humo yatakuwa majambazi, matoto atakayozaliwa humo yatakuwa matapeli, matoto atakayozaliwa humo yatakuwa makahaba, kwa sababu ulikuwa tayari kuionyeshea kidole nyumba ya Mungu. Wa anna almasajida lillah, hakika misikiti yote ni ya Mungu, na sisi ndo tunatakiwa kuwa watu wa Mungu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul وبقولية للمهتدون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wa Kiislamu, bado Idi ya mwaka huu hutuba zetu tunazinduana ili tupate nusra katika mji wetu, na hakuna mjuaji ama yule anayesema kwamba ndo anajua sana, bali ilivyo katika dini ni kama vile mchezo wa mpira, bila kupatikana golikipa magoli yataingia, na akiwa kikosekana mabeki pia kipa atapata tabu. Kadhalika na viungo wakikosekana pia mabeki nao watapata tabu, na wale washindaji watatengenezewa magoli na nani?
Ndivyo dini yetu ya Uislamu ilivyo. Kila mmoja ana nafasi ya kuupeleka mbele Uislamu. Vijana, ni kuombeni. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kijana shabun qalbuhu muallaqun fil masajid, kijana ambaye moyo wake ameufungamanisha katika msikiti, kijana huyu atakuja kupata kivuli siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo tutafufuliwa hufatan uratan ghullan, tukiwa peku tukiwa uchi kama vile tulivyozaliwa. Hata sunna hujapata, ila wewe utapata kivuli kwa sababu ujana wako umeufungamanisha na msikiti. Watu wenye hikma wanasema ashabu silahun in istumila bihalalin, kijana ni silaha ikiwa itatumika kwa halali. Vijana tunao, vijana mashallah, tupo wa Kiislamu, lakini hatujitambui. Turudini misikitini, tujengeni umoja, tuwe kitu kimoja, tuwe Waislamu wenye msimamo, sio wa kubabaishwa, kuhakikisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala inathaminiwa. Mahala popote anapopatikana kijana, basi panakuwa na uchangamfu. Na ndiyo maana katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vijana, na ndiyo maana Mtume alikuwa akitembea na vijana. Anas bin Malik radhiyallahu anhu alipelekwa kwa Mtume akiwa na miaka 10. Ummu Sulaim, Mama Sulaim alimpeleka Anas bin Malik kwa Mtume, Anas akiwa na miaka 10, mji wa Madina. Anas bin Malik ambaye leo ndo tunamtolea mifano mingi, huyu kijana huyu ambaye alikuwa khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu aliishi na Mtume miaka 10, maana alipelekwa na miaka 10, Mtume ameishi Madina miaka 10. Anas bin Malik alipofariki Mtume, Anas bin Malik ana miaka 20. Lakini angalia makubwa aliyoyafanya. Kijana aliyesoma kwa Mtume miaka 10 aliwahi kuswali sunna mpaka miguu yake ikawa inamtoka damu. Imani hiyo aliipata wapi? Aliipata kwa kufatana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio tunazalisha vijana wa aina gani? Tunazalisha vijana wa kutembea na maredio shingoni ama kashika mkononi. Kijana unamuona kama mwenda wazimu, redio inapiga bongo flava, anatembea hajielewi, muda wa swala unampita hajifahamu. Vijana tunaowazalisha sisi, vijana ambao wallahi wa billahi sisi wazazi wao tunamaliza kuswali, dua zinasomwa, vijana wanaenda nyuma, wanaegemea, wanashika simu, wanaanza kuchati. Hakuna wanachokifanya cha maana hata kimoja, kwa sababu hata nyumbani ile pesa ya ugali hachangii, lakini anachokijua yeye ni kuangalia mambo ya mitandao. Vijana tuliokuwa nao, vijana ambao wanajifanya wana akili nyingi, lakini akili zao hazina fikra hata moja. Kwa nini tuzalishe vijana wa hivi? Kijana mmoja akipatikana, tumenusuru umma.
Alhamdulillah.
Vijana tutumike kwenye halali, tuoneni wivu. Kwa nini Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama Maka, anafukuzwa, anaelekea Madina. Abdullah bin Abbas ana miaka 3. Mzazi wake akasema simwachi hapa, miaka 3, akampeleka Madina. Madina kaenda kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallama.
Ameenda kukaa na Mtume miaka 10. Mtume anakufa, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib anakufa Mtume, yeye ana miaka 13. Lakini angalieni Mtume siku moja anamwambia mtoto huyu mdogo, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, mtaje Mungu, wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, na kula kile chakula cha mbele yako ambacho kina baraka. Mtume anamwambia kijana huyu, idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada taka msaada wa Mungu. Na Mtume anakufa kijana na miaka 13. Mtume alikuwaje? Na ukitaka kuomba, omba kwa ajili ya Mungu.
Usimuombe mtu mwingine. Mtoto anafundishwa imani ya hali ya juu.
La ilaha illallah.
Sisi vijana wetu ukiwasachi mifukoni, kijana mdogo anakwambia maisha magumu, siwezi kutoboa mpaka kila siku nitembee na hirizi.
Allahu akbar.
Vijana tuliokuwa nao, vijana ambao wakikaa wanasifiana maasi. Hatuna vijana ambao wanaumia kwa ajili ya dini yao. Turudi katika mstari. Dini ni ya kwetu na sisi ndio ambao tutaiongoza dini, na dini hii tukiiacha Allah atatufuta mara moja, atawaleta wengine.
Min dhalik.
Kwa hiyo kama utaringa kwa nafasi yako, ujue humkomoi mtu yoyote, unaikomoa nafsi yako. Na ukifanya, unafanya kwa ajili ya nafsi yako. Waman jahada fa innama yujahidu li nafsi. Mwenye kufanya juhudi ya dini, huyo anafanya juhudi kwa ajili ya dini yake. Tuamke na wala tusibweteke kwamba eti mashallah mashallah, hakuna. Sisi mpaka kifo. Spidi ni ile ile mpaka umauti unakufika. Hapa sasa ndo tutasema kweli damu zetu zimesimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabii rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi al-muqasa kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asl al-ariq amir al-mu'minin Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. وارض اللهم عن كل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.